Habari, nipende kuchukua nafasi hii kushirikiana nawe katika somo la maiki, hasa kipengele cha sponge. Maiki yetu ndiyo hii hapa. Hii hapa ni maiki, hii hapa ni sponge. Sasa kumekuwa na tabia kwa baadhi ya waimbaji, si wote, baadhi. Mara nyingi wanaona hasa waimbaji wa bass, anapoimba anasogeza maiki kwenye mdomo. Sasa hichi kitendo kulingana na somo la sponge tulivyowahi kujifunza kule nyuma, sponge sio salama sana, sio salama sana. Watumiaji wengi wa maiki ambazo zinakuwa na sponge au ambazo hazina, kunakuwa kunatoka majimaji midomoni ambayo yanakuja kuangukia kwenye sponge hapa au juu ya kichwa cha maiki. Sasa kitendo hiki cha yale majimaji mwisho wa siku yanatengeneza uvundo, yanagandamana, yanakuwa hapo, maana hii ni godoro godoro hivi linayatunza. Sasa unaposogeza midomo yako na sponge hii unagusisha hivi, sio salama, unakuwa unagusa uchafu moja kwa moja. Kwa hiyo kiafya sio salama. Hilo la kwanza. La pili, kuna wale ambao bado wana ile hali ya kubusu maiki kwa kutest. Akifika stage lazima aishike maiki na aitest kwa kubusu. Sasa wote tunajua kitendo cha kubusu, ili liwe tendo la kubusu lazima kuwe na mgusano. Mfano, ili hiyo itoke lazima kuwe na mgusano. Sasa huyu mwimbaji anapochukua maiki anaitesti kwa kuibusu, tayari anagusisha midomo yake na hii sponge. Naamini wewe unawaona. Sasa hichi kitendo sio salama kwa afya zetu. Kugusisha mdomo wako pamoja na sponge. Kumbuka hapa kuna majimaji yanayotoka kwa binadamu wenzako yamegandamana hapa, sio salama kwa afya zetu. Nimependa tushirikiane nawe somo hili dogo sana, lakini lina maana sana juu ya afya zetu. Angalizo, mimi sio daktari, lakini ni vitu ambavyo vinawezekana kutuletea shida. Unaweza usione leo, lakini mwisho wa safari mbele mbele huko miaka inakwenda, unaweza kujikuta umepata shida, huwezi kujua kumbe chanzo kilianzia mbali. Kwa hiyo ninaamini umebarikiwa. Mungu aendelee kukubariki unapokuwa pamoja nasi. Asante.